Nyaga Nyagezi, ukinipenda sana utaniita Nyaga Jaba. Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Dula ama Abdalla, lakini mtaani wamezoea jina la Kipasho.
Kipasho. Kipasho maana yake nini? Ama lilikuja kujaje hilo jina mpaka ukaanza kuitwa Kipasho?
Maana Kipasho, hii jina lilikuja hivi.
Mm. Mhm.
Wakati nikianza shughuli zangu za kujitafutia ama za kuanza kung'ang'ana kimaisha,
Mm.
nilikuwa sana sana napenda kuongea na waheshimiwa, mheshimiwa akinijibu makosa ama nikiona mheshimiwa amefanya kitu ambacho si cha usawa, mimi nilikuwa nikipenda sana kumwambia ukweli.
Mm. Ulikuwa unapenda kumwambia ukweli. Sasa ndo Kipasho ikakuja, yaani maana yake ni kupasha.
Ndio.
Aya, hivi unajishughulisha na kazi gani?
Kiukweli sasa najishughulisha na kazi, unajua mimi mwanaume kuhustle lazima.
Aya, lazima uhustle.
Na mimi ni hustler.
Wewe ni hustler.
Mimi ni hustler.
Kwa hivyo wewe ulimpigia kura Bwana Ruto ama
Mimi nilipiga kura, nilipigia mheshimiwa Ruto,
Ruto ama Raila? MCA ulimpigia nani?
Ibrahim Omondi Bomoa.
Kwa hivyo waliomwangusha Mswabaa ni kama nyinyi.
Mimi ndo wa kwanza kabisa.
Wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Sasa tukielekea mambo ya hustle, ni hustle gani haswa? Manake ukisema hustle lazima labda mimi huwa najenga.
Mimi sana sana niko upande wa ujenzi, kukoroga simiti, zege, vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Mara nyingine tena
Lakini huu mwili wako ukae mtu akupiga kazi hizo ngumu ngumu.
ni kweli, lakini si unajua hata pia wale watu wenye mnatarajia ndio wanaweza, hawawezi. Yule mdhaniaye ndiye siye.
Sasa huo unajenga miaka nenda miaka rudi, ama ikitokea ndo unajenga?
Ikitokea kwa mfano wewe ni fundi, uko na kazi, umeamua kufanya kazi na mimi ama hauna kibarua, bora nipate riziki.
Yaani we bora upate riziki. Kubeba maji, kazi yote, hata kupiga deki unafanya.
Kazi yote. Mimi hata kupiga deki, hata sasa hii atokee mtu ananiambia bwana, nataka unisaidie kupiga deki ama kuosha vyombo bana, mimi nitakulipa kiwango fulani, bora tuelewane, mimi nitafanya.
Utafanya. Bora upate riziki. Utafanya. Sasa mambo na DJ. Umefanya kazi na kampuni yote, taasisi maalum, yani kazi ya DJ, manake mimi nakujua kama DJ.
Kiukweli hiyo haipingiki.
Mm. Mm.
Mimi kazi ya DJ kwanza nikikuelezea historia yangu venye ilikuwa mpaka imefikia nikakuwa DJ,
Mm. Mm.
ni kitu ambayo ilikuwa kitu fani tu. Kwanza nilianza kazi ya hoteli ya kibandani, kufanya kazi kwa kibanda, kazi ya hoteli.
Hoteli gani hiyo? Iko hapa hapa mtaani ama?
Nilikuwa tu na hapa hapa tu mtaani.
Mm.
Kuna mheshimiwa fulani alikuwa anapigania kiti cha UMCA, anaitwa Wekesa.
Mm. Mm.
Lakini huyo pia tulimwangusha.
Wekesa hivi ashaipata nambari 2 kweli?
Ai,
Kando na kura 100 ashaipata nambari 2.
huyo mheshimiwa hata naona kura anayoipata yeye pengine ni yake na watoto wake, hata bibi yake hampatii, maana bibi yake ni mfuasi wa mheshimiwa Ibrahim Omondi Bomoa.
Ajua kura ni siri. Wewe una uhakika gani huo ampigii bwanake?
Kusema ukweli,
Mm.
kuna msemo unasema lisemalo lipo na kama halipo liko njiani.
Lipo. Liko njiani laja. Mm.
Sasa bibi ya mheshimiwa Wekesa ilikuwa akituambia ukweli, tukawa tumwamini, lakini ilifikia wakati tukawa tunamwamini, maana hata kampeni tunafanya na yeye tukimkampenia Ibrahim Omondi Bomoa.
Za bomoa. Tuachane nao manake hao ni masuala ya nyumba na familia. Sije kuhusika na ndoa ya watu ikaja kuvunjika, ambua wale vijana wawili waliweka ujinga kwa mtandao.
Ndio.
Sasa kwa UDJ, usema ulianza kufanya kazi kwa hoteli.
Nilikuwa na meza kubwa
Ulikuwa unafanya kwa Aziza pale akiwa hapa kwa kesi.
kwa Aziza opposite. Hata huyo Aziza alianza kwa kibanda ya shangazi yangu, ndugu ya babangu.
Shangazi yako yuko nani kwa mfano?
Shangazi yangu alikuwa anaitwa Suna.
Suna.
Yeah.
Aziza alikuwa mfanyikazi hapo.
Alikuwa mfanyikazi hapo.
Sasa hapo ndo ulianza kufanya.
Hapo ndo nianza kazi yangu ya kutengeneza chapati. Mimi nilikuwa ni mpishi wa chapati.
Mm.
Ilifikia wakati nikijifundisha kupika chapati, upishi wa chapati.
Ndio.
Nilianza pole pole, nikawa nachoma nikiwa na chuma moja.
Ile pan ile moja.
Mhm.
Kafika kati kana naweza kutumia chuma mbili. Yaani naweka chuma huku na huku, hapa katikati naweka madonge na ndio kuna nafasi.
Sasa moja inakausha, ingine inapika mafuta ama yote ni mafuta.
Kote kote naweza kausha na kuweka mafuta kote kote.
Na ukapika zikawa sawa, hakuna yenye itakayoungua.
Kabisa. Hakuna.
Una uhakika hiyo?
Nina uhakika.
Kwa
Hata ukiuliza watu mtaani,
hivyo sasa nikakuletea hapo utafanya hivyo.
hata utashangaa.
Aya, UDJ nao ulianza vipi?
Sasa hapo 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 kwa kuchoma chapati hapo.
Ama hapo hapo kwa kibanda?
Sasa venye ilikuwa naweza tumia chuma mbili kuchoma chapati, ilikuwa inafika mahali sasa, unajua inafika wakati inabidi unageuza sasa, si ndio?
Ah. Mm. Mm.
Inabidi sasa zile chapati uko unazungusha zungusha vile.
Aha.
Ukizungusha ile, ilikuwa kuna vijana kwa mtaani wanapenda kula pale kwa ile kibanda ya shangazi yangu, unakuta kuna kijana anakuambia, ah, au jamaa bana ni mkali huyu jamaa, ah, DJ wa Mercedes MT, huyu ni DJ, huyu DJ wa Mercedes MT, kulingana na ile una spin zile chapati yani.
Sasa CD Oh, sasa CDM ni hizo chapati zenye ziko kwa moto.
Zile chapati sasa venye unazispin, yani unapiga huku unapiga huku, ushaona unageuza nini nini, unamaliza nini.
Sasa wakati huo ukipiga hivyo ulikuwa kifua wazi ama?
Ah, niko na shati lakini si unajua unapiga na vile venye unapenda kazi yako, unajigamba kidogo na unasikia watu wanaongea, mwenyewe pia unasikia raha, unafurahia.
Mm. Ah.
Kuna watu ilikuwa wanakuletea mazawadi nini, ushaona kwa ajili tu ya kupika hivi ile sasa.
Sasa unaambiwa DJ wa CDM.
Sasa kuna kijana anaitwa DJ Kamse ama ukipenda Olo. Mtaani kwa watu wanamjua kama DJ Olo.
Ah. Ah.
Alafu akaenda akapanda chat mpaka sasa yuko Mtito anafanya biashara zake za DJ. Sasa hii anajiita bado ni DJ mkubwa.
Bado ni DJ huko.
Sasa hii anajiita DJ Kamse.
Nishampata, tulikuwa naye kwa matanga ya dadi pale St.
Bas, huyo ni brother yake.
John. Ndugu yake Kamse.
Huyo marehemu alikuwa brother yake.
Oh, marehemu dadi alikuwa ndugu yake Kamse.
Alikuwa ndugu yake. Sasa hapo ndo ile akiniona anafurahia.
Mm.
Wanaambia DJ wa CDMT, wewe kwenye DJ uko sawa. Sasa nikiona yeye mwenyewe ni mtu ambaye anafanya kazi ya DJ.
Mm.
Kabidi nianze kumfuatilia nikimwambia bana, si unifundishe bana, pia mimi at least niweze kujua hii kazi ya DJ.
Mm.
Mmenisifia sana DJ wa CDMT, lakini nimetamani kujua hiyo kazi ya DJ.
Kuona.
Ushaona sasa?
Sasa siku yako ya kwanza
Hapo ndo yule kijana alinifundisha kazi ya DJ na mara yangu ya kwanza.
ulikuwa unaenda kufundishwa kazi, ulienda studio ama alikupeleka wapi?
Hapana.
Mm.
Yeye kunifundisha mara ya kwanza alinifundisha tuko kwa matanga.
Kwa matanga.
Ndio.
Maeneo gani hayo?
Wayani huko chini huko, stage ya Wayani.
Tukiwa hapa Wayani barabarani njia kwenda Miritini ama Wayani kwenda Magongo Mwisho?
Ndio kabisa. Barabara kwenda Miritini.
Aha. Hapo kuna mapikipiki hapo.
Ukirudi nyuma kidogo.
St. Kevin.
Sasa hapo St. Kevin unarudi nyuma kidogo, hapo kuna kapabu fulani hapo, sijui kinaitwa nini hicho kipabu.
Mm. Mm.
Kuna mama mmoja anajiita Kasichana anafanya hapo, sijui kama unapajua hapo. Unajua Nyakianga kabisa, wewe unapajua.
Nyakianga. Eh.
Unajua yeye ndugu yangu ni mtu wa kuja vitu.
Ami yangu maji baridi, chai na kidogo sukuma hizi ninazokula peke yake.
Ni kweli.
Ehe, hapo Nyakianga ndo
Lakini sasa hapo palikuja pakakuwa na matanga ule besti yangu DJ Olo hivi.
kama mwaka upi huu kama unaweza kumbuka?
Mi kusema ukweli huo mwaka siwezi kumbuka.
Mm.
Siwezi kumbuka, lakini ni miaka mingi, miaka mingi.
Imemaliza miaka 10. Imepita miaka 10.
Imepita.
Mhm. Kwani kwa sasa una miaka mingapi?
Kwa sasa niko na miaka 29.
29. Una uhakika?
Ndio, ndio. Nilizaliwa 1994,
Mm.
tarehe 2 mwezi wa kwanza.
Ehe, haya, kwenda na Kamse matangani.
Sasa wakati tukienda matangani nikiwa na DJ Kamse ama DJ Olo, mwanzo niliona ni kama ananitumia, lakini nikasema kulingana kwa ni kitu nimetaka, nikubali kutumiwa.
Mm. Mm. Mhm.
Tulienda tukabeba maspika, tukaenda hadi pale kwa matanga, akanifundisha kuconnect ngoma, tukaconnect ile ngoma. Ilikuwa ni ngoma ndogo, bezi moja na range moja.
Mm. Mm.
Ile midi, mid range hiyo.
Mid range. Ehe.
Tukaconnect vizuri, tukamaliza.
Mm.
Nilipomaliza, yeye akaanza kupigisha mziki. Sasa nikaona ndio, yani nahitaji yani sana nijue venye anafanya. Na nataka sana niambie watu wanafanya hivi, njoo shike hivi, ufanye hivi, lakini hakuwa ananiambia.
Mhm.
Kitu alichoniambia, aliniambia wewe shika microphone, jaribu kuongea na microphone, ujifundishe kuongea na microphone kwanza.
Mm.
Ukishajua kuongea na microphone, vitu vingine baadaye vitakuwa vinakuja pole pole.
Mm. Sasa mshahara wako hiyo siku ya kwanza ilikuwa kama pesa ngapi?
Nililipwa 200.
Shilingi 200.
200 pekee.
Kuanzia saa ngapi hiyo mlienda matangani?
Kuanzia saa 10 mpaka Tulienda mpaka saa 6 usiku.
Kuanzia saa 10 jioni za mchana mpaka saa 6 usiku ukapewa shilingi 200.
Ndio. Usiku. 200.
Kazi yako kubwa yenye ulifanya hapo ilikuwa ni nini? Maanake ilikuwa siku yako ya kwanza.
Siku yangu ya kwanza, kazi yangu kubwa ni hiyo kubeba maspika, kufundishwa connect ile ngoma ama kuconnect ule mziki.
Ni hiyo kubeba maspika. Mm. Mm.
Baada ya hapo akanambia nijifundishe kuongea na microphone.
Mm.
Nikawa najifundisha, najitahidi kuongea na microphone at least na mimi nikuwe famous kama yeye.
Mm.
Nikaendelea kuongelea na microphone hivyo. Mungu mwache tu Mungu bana.
Mm.
Yaani yule jamaa alikuwa na, sijui niseme ni appointment, sijui niseme ni nini.
Mm.
Kulingana hiyo siku ilikuwa yuko na date kitu kama hiyo.
Date. Date maanake ni tarehe.
Hapana.
Eh.
Kuwa na, yani sijui nikueleze vipi kuhusu hapo. Yaani ile kama uko na mpenzi wako unataka kutoka muende siku kama ilikuwa wanaenda kufanya vitu vyao, si unajua tena ndugu yangu bana.
Oh, alikuwa anamtoa yani out. Watoto wa kiume ndo mambo hayo.
Watoto wa kiume bana, ndio hivyo bana.
Unajua mtoto wa kiume bila hizo shughuli si mtoto wa kiume, kugumegume tu.
Kweli kweli kweli. Sasa bana alipigiwa simu na nilisikia kwanza yeye ndo alipiga simu.
Eh. Alikupigia wewe?
Alimpigia huyo msichana simu akamuuliza vipi?
Mm.
Sijakuona. Akamwambia basi njoo huko nyumbani, niko huko, alafu niko peke yangu, njoo.
Mm.
Bana kukweli yule jamaa aliniambia mimi bana nataka kutoka.
Mm. Mm-hmm.
Nataka kutoka lakini sasa wewe fanya hivi. Hii mouse unafanya hivi, unachukua hii mouse, ilikuwa tunapiga kutumia kompyuta. Si laptop, kompyuta.
Si laptop.
Sasa akanifundisha kutumia ile mouse venye utaweka ngoma pale kwa virtual, ushaona?
Uko bado ni virtual. Mm.
Unatumia virtual, unachukua ngoma unaweka pale kwa virtual, alafu venye utaiplay, ushaona? Nikamwambia sasa ndio nikitaka kumix hii ingiane na yeye, akaniambia hapana, bado hujafikia hapo. Wewe atakana uchukue ngoma uweke hapa uplay, ikiisha uko kusheka nyingine, hii imeisha alafu play hii.
Uweke basi.
Kulingana kwani hujafikia hapo kufundishwa kumix, kuingiza ngoma ni uzimix zingiane.
Kuingiza ngoma. Uh-huh.
Nikamwambia sawa.
Uh.
Basi mwenzangu alienda shughuli zake, akakuja, mimi naendelea na kazi vizuri, naongea na bado napiga mziki.
Wewe mtu mmoja. Hiyo siku alikulipa pesa ngapi?
Fika. Alilipa 200.
200 hivyo hivyo.
200 tu hivyo hivyo.
Aha.
Basi tuliendelea, aliporudi ni kitu kama saa 1, saa 2.
Mm.
Sasa ndo kunaanza kuwa busy sasa, watu wanaingia kwa matanga. Wakati huo watu walikuwa wanafatana, si wakati huu.
Wakati huo ilikuwa huyu akifa huyu hapo mbele tayari kazi juu kwa juu. Ama maanishaji watu walikuwa wanafuata.
Hapana.
Mm.
Kufatana, kwa mfano umepatwa na msiba, unakuta majirani wote wa huu mtaa wanakuja.
Mm. Oh, yani ona. Aha.
Wanakuja kukufariji na pia kukusaidia kimchango.
Kukufariji.
So unajua maisha, safari za kwenda bara, hiyo ni pesa nyingi sana.
Bara huko ni mbali. Aha.
Sasa
Kwa hivyo watakumaanisha sahii hivi sahii matanga sahii majirani hawajitokezi ama
majirani sasa sijui niseme wamekuwa na roho mbaya, sijui niseme ni nini.
Na pia kwani umesahau hali ya uchumi sahii iko vipi pia?
Ndio, siwezi kataa hali ya uchumi.
Mm. Aha.
Lakini
Mm.
unajua kile kidogo unachomsaidia mwenzako
Mm.
kinamfanya pia yeye anafarijika.
Ah. Lakini sasa
Ama ule muonekano wako pale kwa msiba.
lakini unajua ni sisi kibara huwa tunaona ni vibaya kwenda kwa mtu kusema kwa mfano amejifungua, uende kwake mikono mitupu tu kuja kubeba ule mtoto. Ajua inafaa angalau uje na maziwa ama sukari, unkuja kuona ule mtoto. Kwa hivyo ni vibaya kwenda mikono mitupu ama wewe uonaje wewe?
Mimi sioni kama ni vibaya.
Eh?
Heri ile kuonekana. Yaani afadhali ile uonekane.
Mm.
Ndio ile mwenzako pia ajue mimi huyu mwenzangu kweli amekuja kuniangalia.
Mm. Mm.
Hana kweli lakini amekuja kuniangalia, kunijulia hali, ajue naendelea vipi ama niko vipi.
Mm. Mm.
Kuliko yule mtu anasema wasubiri apate hela ndo akuje akuangalie.
Hela aje.
Kuna mawili.
Lakini hiyo kuja mikono mitupu ni vibaya lakini.
Hapana, mimi sioni kama kuna ubaya.
Hivi wewe watakusema kwa mfano hivi bibi yako kwa sasa hivi ni mjamzito, sio?
Ndio.
Wakati ashapata mtoto, mi nije tu nikukuona tu ndugu yangu mikono mitupu, huku ninabeba majaba yangu, hii itakuwa si show nzuri.
Nitaridhika ndugu yangu.
Umeniona?
Niulize kwa nini?
Eh, kwa
Umekuja umeniona na umekuja umenipatia kongole.
Lakini unajua kuna ile tumaini, mtu ajua mtu fulani akija, yani mimi natarajiaje? Ni kama kusema kwa mfano nikiwa niko jela, mtu kuja kuniona, kwa hiyo ulikuja pia.
Ndio, mimi nilikuja kuona ndugu yangu.
Lakini mimi nilikuwa na matarajio yangu ni vipi? Dula akija, Morezi, kina Halima wataniletea mkate, maziwa.
Maziwa.
Hiyo ndio ilikuwa matarajio yangu, na pia nishawaona, najua pia nitaachiwa kitu kidogo, nitakuwa najinunulia kule.
Kweli. Na wakati nikikuja kukuangalia, kuna kitu nilikuachia?
Hakuna, lakini si uliletea club soda angalau pia najua kule ndani ni supu ya maragwe tu.
Unajua ile ndio, unajua ile club soda ndugu yangu mimi nilipata vipi?
Eh,
Nilitumia mama.
eh,
Nilikuja mikono mitupu kusema ukweli.
mm,
Nilipofika pale nilipoongea na wewe, nikamwambia mama kweli, lakini hebu kidogo tumwangalie bro, hata kama ni soda, kamkate hivi ili tuweze kumpatia, maana hapa mahali hao bado wako rumande, hakuna kitu yenye wanapata, kitu ya kukula.
mm, mm.
Ndo mama akanunua vile vitu akanikabidhi mimi, nikakuletea. Sasa wewe ulijua mimi ndo nimekuletea vile vitu, lakini mimi nilikuja pale kukuona tu brother, mimi sikuwa na kitu.
Eh, basi eh.
Ukweli ni hivyo.
Sasa unajua iko vipi?
Mm.
Unaona hivi kwenda hivi sasa hivi unasema watu wana roho mbaya, watu wakazi wa Wayani haswa, maanake hapa ndo unapopiga matanga sana.
Eh, ndio
Unasema wana roho mbaya, hawaji matangani.
kweli.
Tuseme kwa mfano kwa sasa hivi una au matanga unaendeleza, labda mtu mwenye anafanyiwa matanga hapo hajulikani, watu hawamfahamu, hata huyo aliyefariki labda pia wanaomfahamu ni wachache sana.
Mm. Ndio,
Unaona hiyo inakuwa ngumu mtu kuja, ama hiyo haiwezi changia.
hiyo haiwezi changia kulingana hata na wale wanaopita, wapita njia, wale wapita njia wanaopita pale wanachanga na ule mtu hawamjui,
Mm. Lakini najua kuna kila mtu ana taasubi yake, kila mtu ana vile alivyokuwa.
wanachanga.
Maanake mimi huyu mtu simjui. Sawa, ndio ni ile nitachanga kwa vile nimekuona wewe pale, maanake sitaki ile Dula ataniita.
Ndio,
Umeelewa?
hapana.
Hata niache hii ni
Kusema la ukweli, ndugu yangu, sio wote ninaowajua.
mm, mm, mm,
Wenye nawaita ni watu wenye nawajua, na kuna wale ambao nawaomba nikiwanyenyekea watusaidie na mchango ili tuweze kusaidia familia iliyopatwa na msiba.
mm. Sasa hivi kazi ya kwa sasa umeoa, sio?
Ndio,
Una mke, unatarajia mtoto wa miezi ijayo.
ndio.
Kazi ya UDJ na uhusiano wa kimapenzi labda na warembo wengine inatatiza kweli ama
Hapo ndo kuna mtihani, kuna mtihani mkubwa hapo ndugu yangu.
eh? Mtihani kumaanisha nini?
Kusema la ukweli, ndugu yangu, unajua kuna watu wanafanya hizi kazi kama kazi, hizi kazi za UDJ wanafanya kama kazi, na kuna wale wanaofanya kazi za UDJ kutafuta wanawake, yaani kutengeza umaarufu ili waweze kupata wanawake, na kuna wale ambao wanafanya kazi za UDJ kutengeneza umaarufu wa kazi ili wapate kazi kufanya kazi.
Hivi una lakini si vizuri tuwataje. Kuna watu ushaona wanafanya UDJ kutafuta mademu?
Eh, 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 eh.
Mm. Hebu nipe mmoja tu, mmoja mwenye naweza mjua.
Eh, kusema la ukweli, kutaja mtu vibaya, unaweza taja alafu baadaye akakufuata, bana, mbona unaniharibia nini nini nini, ushaona?
Ni vibaya. Ah, nielezee tu. Akakufuata. Lakini ule mweupe mweupe, sio?
Ah, kabisa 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 kabisa.
Ule mweupe mweupe. Yeye yafanya UDJ kutafuta mademu.
Hata jana
Nilimuona ndugu yangu, nilishinda vile nitakwambia.
eh, alikuja pale, alikuja pale ndugu yangu, naona ni kama bibi yangu ananipigia.
Eh.
Hebu ngoja, hata si yeye, ngoja nipokee nijue ni nani.
Ah,
Hello, mwenye simu ametoka ameenda nyumbani.
sasa unasema watu hufanya UDJ kutafuta mademu.
Kama jana tulipokuwa pale tukifanya ile kazi,
Mm. Mm.
tulipokuwa tukifanya ile kazi alikuja nikamkaribisha vizuri, na pia si unajua mimi bana, kunaweza tokea kazi huku na huku na watu wakanifuata, ikabidi nagawanya sasa ngoma moja ende huku moja huku kama kuna Sasa kuna ile sehemu ambayo ilikuwa watu wameenda,
Mm. Mm. Ngoma moja, wengine waende huku. Mm. Mm.
wengine wenye wako pale kule kwenye nakwambia nilianza mwanzo huko sasa kuna nyingine matanga nyingine inaendelea hapo Nyakianga.
Mm. Ah, hapo Nyakianga. Ah.
Sasa alipofika hapo nilitarajia ataenda Nyakianga, lakini yeye anajua mahali palipo na Dula ndo kuna watoto wazuri.
Mm. Mm.
Eh,
Kwa hivyo wewe pia wasema Tuendelee.
Sasa yule kijana alipofika pale, kama nilivyokuambia, yule haezi kaa mahali ambapo hakuna watoto wa kike. Ndo akaenda huko chini akakuja akaniambia, bana, kusema la ukweli bana, kule mimi sikuwezi. Na venye nachonga hivi mguka wangu wa upande, nikamuuliza kwa nini, ananiambia wewe mwenyewe unajua bana. Nikamwambia ni kweli nishajua, mimi najua wewe huwezi kaa mahali ambapo hakuna watoto wa kike. Akaniambia ni kweli. Kama tulitulia kama dakika mbili, akaona mtoto wa kike pale, akaniambia basi fanya mambo yako. So unajua wale wanaume ambao wamezoea
Kupewa pasi yani, haezi jitetea mwenyewe mpaka asaidie.
kupewa apigiwe pasi.
Wako.
Nikamwambia sawa, nitakufanyia hivyo.
Lakini unajua umeoa.
Ndio.
Ulimwambia ama ajua labda inaweza kuwa hajui hayo.
Hapana, anajua.
Ama uogopi watu wakapiga pasi mke wako utamwambia hai kwako wako walikuwa wa mtoto mweupe.
Si ni kitu ambayo inajulikana tu, unaenda unamwambia bana, iko hivi na hivi na hivi na hivi, vitu kama hivyo.
Iko hivi na hivi. Sasa kwa sahii kazi unayofanya hiyo ya matanga kwa pesa ngapi ukitoka hapo, tuseme kwa mfano unaweza toka na kama shilingi ngapi?
Na sasa hivi kusema kweli, kazi ya matanga pesa imerudi chini sana.
Imerudi chini kwani kitambo ile manake ukianza umesema ulikuwa unachukua shilingi 200.
Kitambo ilikuwa inalipa. Hiyo ilikuwa ni wakati unajifundisha kazi.
Unaanza. Ulipokuja kujua kazi ulikuwa unatoka na pesa ngapi?
Shilingi 600 kwa siku.
Siku moja tu. Na bado hapo unatarajia huo marehemu apelekwe nyumbani.
Ndio.
Si ulikuwa unachukua kama pesa yote, kwani ilikuwa inatoka ngapi kwa mchango hapo?
Hapana. Basi hata afadhali huku. Kitu kama sehemu kama huko Aldina matanga inaenda hivi. Mtu anakuja na ngoma anapiga ile matanga, pesa yenye itapatikana pale unaganya sana mwenye ngoma. Alafu mwenye ngoma ataenda ganya madiji wake.
Ni madj wake.
Yaani ile kama umepata 30,000, 40,000.
Mwenye hiyo hiyo siku moja
Kwa mfano umepata 30K ama 40K, na huyu anachukua 20, anachukua 20 no 20.
mwenye ngoma atachukua 15.
Aldina hivyo ndo kunaenda.
Jomvu huko.
Jomvu.
Sasa kwa sasa unasema pesa imepungua, maanake kwa chukua kama shilingi ngapi?
Sasa unaweza chukua kama shilingi 400.
400, si shilingi 200 sawa, maanake pia ukiangalia pia hali ya uchumi inaweza kuwa inachochea ama
Sijakataa ndugu yangu, lakini unaangalia pia, unajua kama microphone ni kitu ambayo inaweza kuletea ugonjwa wa kansa.
ni kitu imethibitishwa ama nyinyi ndio mnasema tu ili upate kupewa pesa nyingi.
Lazima ujitetee. Hata muuza masanduku anakwambia, muuzaji masanduku anaomba sana wagonjwa pale hospitali wakufe ili waweze kupata.
Ili aweze kuuza masanduku.
Ndio.
Sasa kwa hivyo wewe pia unajitetea unasema hii maiki inaleta kansa, lakini hakuna udhibitisho.
Ndio. Toka nilipoanza kutumia sijapata ugonjwa kama huo.
Hujaipata.
Sijaipata.
Na hivi uraibu wako ni nini? Tukimalizia.
Tukimalizia, uraibu wangu sana mimi,
Nyama.
ndugu yangu wewe ni mtoto wa kiume, unaelewa kabisa yani haya.
Nakuuliza maana mimi yangu naweza sema ni sukuma tu. Maana mimi hula hizi sukuma kila siku. Wewe uraibu wako ni nini?
Uraibu wangu sana sana skati, lakini sasa hivi niko na bibi
Kwa hivi sasa, kwa sasa ndo wamaanishaje yani?
nimetulia. Nikiangalia maisha ya mimi na mke wangu.
Ingine kipita haitasimama.
Itabidi tu ni hata kama kumwagia maji baridi, poa sawa, lakini nipatiane heshima mke wangu maana nampenda sana.
Ipoe. Kuna watu watatu ungependa kuwarushia salamu ama kuambia?
Mimi pengine nimrushie bibi yangu kulingana kuwa nampenda. Nampenda sana bibi yangu. Nitazidi sana kumpenda. Pili, mamangu na babangu.